Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika ulimwengu wa burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni haki yako kufahamu kinachoendelea katika ulimwengu wa burudani kwa sasa, lakini moja kati ya habari kubwa sana ni kauli ya Mwana FA, lakini pia ni namna ambavyo ngoma yake aliyefanya na Harmonize imekuwa na mapokezi makubwa. Ye mwenyewe amewashukuru Konde Gang FC, lakini kubwa kuliko yote ni number 1 on trending. Nini alichokizungumza na ni kitu gani kimemsukuma kusema yote hayo? Tuende sambamba. Lakini je, unajua ni watu gani waliohusika, walioshiriki katika kuandika hiyo ngoma? Ukimtoa Harmonize ambaye amesimama kwenye chorus na kuweka maneno yake mwenyewe, je, kwenye verses ambazo zimetokea ndani ya hiyo ngoma, nani na nani alihusika? Twende sambamba, pia nitakujulisha. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Usisahau kutufuata Instagram pia kwa jina la Hatua TV, na baada ya kusubscribe bonyeza alama ya kengele ili uweze kufungua taarifa zote. Wanyakyusa anasema ku turn on notification. Naam, twende moja kwa moja kwenye issue iliyotukutanisha leo. Tunafahamu kwamba miongoni mwa watu ambao wamefanya poa sana katika hii wiki, mojawapo ni bwana Mwana FA, mkongwe huyu wa music wa rap, na lakini pia ni mtu ambaye anaishi hip hop vile vile. Amekuwa vema kwa muda mrefu, amesimama poa kwa kila aina ya muziki ambao utamweka, lakini pia amekuwa na nafasi na ushawishi mkubwa sana kwa vijana wengi, kwa sababu tunafahamu ameingia kwenye siasa akiwa tayari ameshajitosheleza, akiwa tayari anajiweza, si kwa kuimba tu bali hata kifedha. Sasa ngoma yake ambayo amefanya na bwana Harmonize inayoitwa Si Kwa Ubaya mpaka saizi ni number 1 on trending Tanzania. Ni ngoma ambayo ina trend kwa sasa. Labda nikusomee zote mpaka 15 hapa, I mean 14, utajua ni kwa kiasi gani Konde Music Worldwide wana nafasi, wana haki na wana haki ya kutamba katika siku za hivi karibuni. Namba 1 trending on Tanzania ni Mwana FA featuring Harmonize ambayo inaitwa Sio Ubaya, ni official video. Lakini namba 2 ni Con Tower features Nay wa Mitego Champion official video. Lakini pia namba 3 ni Follow Me ya Aslay akiwa amemshirikisha Harmonize. Namba 4 ni Moza ya Aslay vile vile. Namba 5 ni Harmonize akimshirikisha Conscious, inaitwa Weed Language. Hii ni ngoma ambayo ameiachia wiki iliyopita Harmonize. Lakini namba 6 ni Shetani ya Mbosso. Namba 7 ni Mwamba ya Rayvanny. Namba 8 ni Kontawa features Harmonize ikiwa inaitwa Champion Remix. Lakini namba 9 ni Asali ya Ali Kiba. Hii tunafahamu video ameiachia akiwa Marekani hivi karibuni katika siku yake ya kuzaliwa. Lakini namba 10 ni Tongoze ya Rayvanny Vanny Boy akiwa na Diamond Platnumz. 11 My Life Marioo. 12 ni Nay wa Mitego Sauti ya Watu. Lakini pia 13 ni Dhibiti Zuchu akiwa na Jux. 14 anarudi tena Mwana FA akiwa na Harmonize, inaitwa Si Kwa Ubaya vile vile. So hii ni sehemu ya namna gani Konde Music Worldwide wana nafasi kubwa sana ya kulinga, ya kutamba na kuwa katika maisha mazuri zaidi katika siku za hivi karibuni. Katika moja ya interview ambayo ameifanya mkongwe huyu Mwana FA akiwa anatambulisha nyimbo yake, akiwa anainadi nyimbo yake katika moja ya kituo kikubwa sana, aliweka wazi namna ambavyo ni watu kibao waliowaita studio walioshiriki katika kuandaa ngoma hiyo, lakini pia si katika kuandaa tu bali mawazo yake yalivyohusika. Moja kati ya vijana wazuri kabisa wako poa, lakini anajiita the great thinker, ni kutokana na ukweli kwamba ana uwezo mkubwa wa kufikiri, lakini pia ana nafasi kubwa sana katika game hii. Ni moja kati ya wana hip hop tunawategemea, anaitwa Maarifa. Yeye alishiriki kwenye mstari mmoja ambao huu ni wazi kwamba watafutaji wengi sana wanaupenda. Kama umeisikia vizuri hiyo ngoma, anasema kama kuna siku ya kukosa basi ya kupata pia ipo vile vile. Bonge moja la mstari kwamba regardless umepitia changamoto gani, unapitia nini, hutakiwi kuchota au hutakiwi kuchoka kwenye utafutaji, kwa sababu kama unakosa leo basi kuna siku ambayo utakuja kupata. Baada ya Mwana FA kumrecognize rasmi Maarifa the Big Thinker katika hiyo interview, Maarifa naye akaja akamwandikia bonge moja la gazeti kuonyesha appreciation. Naomba ninukuu kama alivyoandika ili nisitie neno lolote lile. Maarifa anaandika hivi na nukuu: Fikiria tu unapigiwa simu na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Muheza ambaye pia ni one of the best hip hop head of all time in Tanzania. Yaani fikiria tu unapigiwa simu na mtu ambaye moja ya sifa yake kubwa ni uandishi bora wa mashairi ya rangi zote. Fikiria tu unapigiwa simu na mtu ambaye umri wake kuwepo kwenye game, yani entertainment industry, unafanana na umri wako wa kuishi kwenye uso wa dunia. Halafu unapokea simu anakwambia, mdogo wangu, karibu studio, kuna wimbo naandaa, nahitaji ushiriki wako katika kuandika. Hisia nilizopata ni kama yaani marehemu Shaban Robert yupo hai, alafu unapokea simu yake anakwambia, kijana wangu, nakuhitaji sehemu fulani mara moja, na baada ya kufika anakwambia yafuatayo: shika kalamu, nina riwaya yangu hii hapa, na wewe nataka uone kitu gani unaweza kufanya ama kujazia hapa. Kiukweli I got developed goosebumps for meanwhile baada ya kupokea simu ya Shaban Robert wa Bongo Flava na kunipa maelekezo yake. Ni heshima kubwa sana umenipatia kaka, ni kubwa yani kuaminika na wewe ni kuaminika na kila mtu anayekuamini. Naomba niishie hapa kwa leo na wala si kwa ubaya, sio kwa ubaya. Mwana FA featuring Tembo, link on his biography. Hashtag rap anthem, hashtag Kibaha finest, hashtag sio kwa ubaya. So hii ni sehemu ya appreciation ambayo ameitoa Maarifa the Big Thinker. Tunafahamu kwamba Maarifa ni kijana ambaye yuko chini ya Madee, ni kijana ambaye anasimamiwa na Madee Ali, rais wa Manzese, japo even now we don't know nani anaweza kawa ni rais halali zaidi wa Manzese kati yake na Nay wa Mitego. Huenda Nay anaweza kawa amejitoa kabisa kwa sasa, kwa sababu yeye anasema ni rais wa mtaa mzima. Lakini kwa Madee yeye ndiye anaelea kipaji hiki kutoka Kibaha cha Bwana Maarifa the Big Thinker, ambaye kwa namna moja ama nyingine amejizolea maarufu na nyimbo tofauti tofauti, lakini ni mpenzi mkubwa sana wa siasa. Yote 9 10 ni appreciation na shukrani ambazo amezitoa Mwana FA, akishukuru watu kadha wa kadha ambao wamesaidia, wamemsupport mpaka leo hii nyimbo yake ipo namba 1 on trending. Si jambo dogo, si kitu cha kubeza, si kitu cha kudharau na si rahisi kama unavyofikiria. Unajua amekuwa kimya kwa muda mrefu, ni almost miaka miwili tangu Gwiji itoke akiwa na Nyoshi El Sadat. Leo hii anarudi na Harmonize Tembo ambaye yuko on top on trending katika kila kona. Usipomsikia kwenye ngoma utamsikia mtaani, lazima make headlines kwa sababu Konde Music Worldwide hawaishiwi cha kuzungumziwa. Lakini leo hii Konde Gang FC wote anawashukuru kwa kiwango kikubwa sana mlichoonyesha support, na yeye ameamini kweli ni brother ambaye ana madogo wanaomsupport katika kitu anachokifanya. Shout out kwa Konde FC wote, lakini shout out kwa wapenda mziki wa hip hop na watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamechangia kumfanya Mwana FA na si kwa ubaya kutamba siku hii ya leo. Yes, ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza kuwa na maoni juu ya hiki kilichofanyika, namna ambavyo wakongwe saizi wameamua kuwapa nafasi wasanii wadogo na kuwaruhusu kabisa kushiriki katika ngoma zao. Wewe una maoni gani? Acha comment hapo chini na mimi nitapita nayo moja kwa moja. Usisahau kusubscribe na kutana notification, maana Hatua TV with you everywhere.